Lengo langu sio hilo, yani labda wamekata hizo clip alafu wameunganisha unganisha, lakini kimsingi huu ni uwanja wetu wa nyumbani, tuko proud na uwanja wetu. Maana yake ni kwamba yoyote ambaye anakuja ajue tu anakuja kucheza CCM Kirumba dhidi ya Pamba Jiji. Basi mimi nadhani message yangu ilikuwa imejikita kwenye eneo hilo. Kwa hiyo sina maana ya kuzitisha timu, sina maana ya kuzikumbusha timu, lengo langu halikuwa hilo, labda mmeninukuu vibaya.
Ushindi mechi mbili mfululizo Moses, ni kitu gani cha msingi ambacho kimebadilika technical, tactical?
Yeah, kwanza ni usajili wa dirisha dogo ambao umeingia kwenye pointi 6 ambazo tumezipata kwenye michezo hii yote miwili dhidi ya Dodoma Jiji pamoja na jana dhidi ya Azam FC. Bao letu kwenye mechi ya Dodoma Jiji tukiwa Dodoma alifunga Matthew Tegis. Huyu tumemtoa kutoka Kenya, ameingia dirisha dogo. Bao la jana limefungwa na Deus Kaseke, aliingia kwenye dirisha dogo pia. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba scouting ambayo ilifanywa kwenye dirisha dogo imeendelea kulipa, sio kwenye michezo hii miwili tu. Kwa hiyo nadhani huo ni mwendelezo mzuri na mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo nadhani cha kwanza ni hicho kwamba scouting ilikuwa nzuri kwenye dirisha dogo, lakini kingine ni commitment kwa wachezaji. Wanajua sasa timu ilipo sio nzuri, sio mazingira bora. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake lazima apambane kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa sawa. Kwa hiyo hakuna maajabu yoyote, hakuna miujiza yoyote, ni umoja na upendo ambao upo kwenye club, management, technical staff na watu wengine ndo inapelekea hiki ambacho kimeendelea kutokea.
Baada ya mchezo kutamatika, mlivyoshuhudia lile bao la kwanza lililofungwa na kukataliwa, timu kama Pamba Jiji kiujumla, na wewe Moses ulivyolitazama lile bao la Saleh, lilikuwa ni bao halali ama kuna namna tu mwamuzi alikuwa yuko sahihi?
Mimi naitwa Moses William, ni msemaji wa timu ya Pamba Jiji, sio mwamuzi wa timu ambazo zinacheza ligi kuu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tafsiri yake, hata kama nina knowledge ya uamuzi, hata kama nimesomea uamuzi, lakini mimi am not qualified mwamuzi, so sina room ya kujadili kile ambacho kimefanywa na mwamuzi. Mimi ninachoamini, ili liwe bao ni mpaka mwamuzi aseme hili ni bao kwa kuweka mpira katikati. Kwa kama mwamuzi hakusema lile ni bao kwa mazingira yeyote, iwe ni kwa kuonewa, iwe ni kwa bahati mbaya, iwe ni kwa mtizamo wake yeye ameona kwamba halikupaswa kuwa bao, mimi binafsi siku zote waga naheshimu hayo maamuzi, yanaishia hapo. Ilitokea hali kama hiyo tukiwa Chamazi kwenye mechi ya kwanza tarehe 14 Septemba, mechi ikaisha kwa sare tasa.
Ndio.
Nikawaambia Azam FC akina Ibwe tukiwa pale, nikaambia nyie ni marafiki zangu, yes, hii sare ya leo mmeishangilia hapa Chamazi, tutakutana CCM Kirumba.
Ndio.
Na juzi kwenye press conference waandishi niliwaambia kikubwa ambacho tutakwenda kukifanya ni kuwauliza Azam FC ile sare pale Chamazi waliipataje. Kwa hiyo haya mwamuzi mimi binafsi siwezi kuyazungumzia, lilipaswa kuwa bao, halikupaswa kuwa bao, yabaki kuwa ni maoni na watu wenye taaluma zao, lakini kimsingi hakuna ambacho kitabadilika kwa sababu tayari walishafanya hayo maamuzi ambayo kila mtu ameona.